Mtazamaji wa Morning Trumpet, tumerejea tena mara baada ya kuweza kuitazama taarifa ya habari ambayo imesomwa na Aziza Sheki, na moja kwa moja kwa sasa twende katika uchambuzi wa magazeti kama ambavyo kiashiria hicho kimetuelekeza. Lakini kumbuka tu pale itapotimia saa 2 kamili asubuhi ya leo tutakuwa na wageni Bwana Egbert Mkoko kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huyu ni mhadhiri, lakini pia tutakuwa naye mhariri kutoka gazeti la Jamhuri Bwana Deodatus Balile. Na tukianza uchambuzi wa magazeti kwa habari za michezo, ninalo gazeti Star Sport, Mwanaspoti pamoja na gazeti Champion. Lakini magazeti yaliyoandika habari za kitaifa tunalo gazeti Mtanzania, Mwananchi, Jamhuri, Jambo Leo, kumradhi, Nipashe, Tanzania Daima pamoja na Habari Leo. Tukianza na gazeti Star Sport, ukurasa wake wa mbele limeandika wapinzani wa Yanga Sports Club hoi. Habari kamili ni katika ukurasa wa tatu. Posho za watesa wachezaji Simba ni habari katika ukurasa wa tatu. Lakini patashika ligi kuu England ni leo Jumamosi, Aston Villa itakapocheza na Stoke City, lakini Chelsea watacheza na Burnley, Crystal Palace watacheza na Arsenal, Hull City na QPR, Sunderland na West Brom na Swansea na Manchester United. Hilo ni gazeti Star Sport katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia limeandika Chelsea yapiga stop mashabiki. Habari ni katika ukurasa wa pili. Julio asema sitabeba mafaza Mwadui. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini Msuva Coutinho wafunga mitaa Mbeya. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Mayweather rasmi kuzindua Mei 2. Ni bondia wa uzito wa kati Mayweather anatarajiwa kutangaza rasmi pambano litakaloweka rekodi ya kuwa na thamani kubwa litakalofanyika Mei 2 mwaka huu jijini Las Vegas. Chelsea yapiga stop mashabiki watatu ni habari pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Star Sport. Imeandika timu ya Chelsea imeshawasimamisha mashabiki watatu kuingia uwanjani Stamford Bridge baada ya kuonyesha ubaguzi wa rangi waliofanya Jumanne kwa polisi wa Ufaransa. Ukurasa wa tatu umeandika wapinzani wa Yanga Sports Club hoi. Ni wapinzani wa Yanga kwenye kombe la shirikisho, timu ya BDF ya Botswana imejikuta ikifungwa bao 1-0 na Orapa United katika mfululizo wa mechi za ligi kuu ya Botswana. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema Julio sitaangalia majina, ni baada ya kufanikiwa kupanda ligi kuu taifa Tanzania bara. Kocha mkuu wa Mwadui FC Jamhuri Kihwelo almaarufu kama Julio amesema hana mpango wa kusajili wachezaji kwa kuangalia majina na badala yake ataangalia nidhamu za wachezaji. Msuva Coutinho wafunga mitaa huko Mbeya ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili ikisema wachezaji Andre Coutinho na Simon Msuva wamegeuka gumzo baada ya kuonyesha uwezo mkubwa katika mchezo kati ya timu yao dhidi ya Tanzania Prisons. Mezbi wa Chamber Squad afariki dunia ni habari pia katika ukurasa wa tatu ikisema mwanamuziki Moses Bushagama maarufu kama Mezbi amefariki dunia baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa wa homa ya mapafu TB. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Star Sport umeandika kimenuka Roma, mashabiki polisi wazichapa kavukavu. Na habari picha inaonyesha mashabiki wa timu ya huko Uholanzi wakifanya vurugu katika matukio tofauti tofauti jijini Roma, Italia, mara baada ya mchezo wao dhidi ya AS Roma wa ligi ya Europa uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Gerrard asema Balotelli hana nidhamu. Huyu ni nahodha wa timu ya Liverpool Steven Gerrard amemlalamikia mchezaji mwenzake Mario Balotelli kuwa kitendo alichokifanya si cha kinidhamu baada ya kumpora mpira Jordan Henderson wakati akitaka kupiga penalty. Hilo ni gazeti Star Sport. Na tukilitazama gazeti Mwanaspoti, ukurasa wake wa mbele limeandika posho Yanga kufuru, Simba Azam hazioni ndani, yafuata mfumo wa Mazembe. Ligi kuu England ni habari pia ambayo tumeiona katika gazeti lililotangulia la Star Sport. Lakini Simba yaiteka Shinyanga, Dewji akabidhiwa timu, Gerrard amlaumu Balotelli ni habari katika ukurasa wa 24. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa pili umeandika posho mpya Yanga kufuru.
Ni neema imewadia kwa wachezaji wa Yanga baada ya uongozi wao kutangaza kwamba kuanzia sasa posho zote za juu, tena si posho tu, bali wanafikiria pia kuongeza motisha nyingine kama mabao yanayofungwa, pasi za mwisho na kujituma zaidi kwa mchezaji binafsi. Niyonzima Twite wazua hofu kambini Yanga. Ni viungo wa Yanga Mbuyu Twite na Haruna Niyonzima wamezua hofu katika kikosi cha kocha Hans van der Pluijm kutokana na kuumia katika mchezo wa juzi wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Prisons ambapo Yanga ilishinda mabao 3-2. Simba yaiteka Shinyanga, Dewji akabidhiwa timu. Ni uongozi wa juu wa Simba umeamua kufanya mabadiliko ya kimya kimya kwenye kamati ya mashindano ya na kumkabidhi jukumu Kasim Dewji kuiongoza timu hiyo popote inapokuwa. Hiyo ni katika kujidhatiti kurejea katika hadhi ya mnyama. Ukurasa wa tatu umeandika Pluijm sasa ndiyo tunawaacha Azam. Ni Yanga itacheza mechi yake nyingine ya mjini Mbeya kesho Jumapili dhidi ya Mbeya City baada ya kuilaza Prisons mabao 3-0 juzi Alhamis na kufanikiwa kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika Mtata Gerald amlaumu Balotelli mwenyewe asema yaishe. Tumeiona pia habari hii katika gazeti lililotangulia. Tukitazama gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga yamaliza mchezo mapema, Pluijm atambia ubora wa Msuva na Coutinho, Mbeya City wakesha wakilinda uwanja, Okwi awekewa ulinzi mkali, lakini patachimbika wikendi hii ni Arsenal, Manchester, Chelsea na Liverpool. Mrisho Ngassa amharibia Mliberia, Mesbi afariki dunia. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili unasema rufaa ya Cheka mapya yaibuka. Ni Cheka leo Jumamosi anatimiza siku ya 20 tangu awe gerezani kutokana na kifungo cha miaka 3 baada ya kupatikana na hatia ya shambulio la kudhuru mwili dhidi ya meneja wa baa. Sauti za busara ya tikisa Zanzibar ni habari pia katika ukurasa wa pili, na ukurasa wa tatu ni takwimu mbalimbali za michezo inayoendelea huko Ulaya. Na tukiingia katika ukurasa wa nne, Okwi awekewa ni Stand United imepiga hesabu kali za kufanya vizuri katika mchezo wake wa Ligi Kuu Bara kesho Jumapili dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga, na ikapata jibu moja kwamba ili isidhurike ni lazima imwekee ulinzi maalum striker Emmanuel Okwi. Yanga Simba kusaka heshima ugenini. Ukurasa wa tatu umeandika Yanga yamaliza mchezo mapema. Wachezaji Yanga wampa tuzo Batezi. Ni matumaini ya aliyekuwa kipa namba moja wa Yanga Deogratus Munishi almaarufu kama Dida ya kurejea katika nafasi yake hiyo yamezidi kufifia kutokana na kiwango cha juu kinachoendelea kuonyeshwa na msaidizi wake Ali Mustafa almaarufu kama Batezi. Ngassa amharibia Mliberia Yanga Sports Club. Ni kama vile amemfukuzisha, ndiyo lugha nyepesi unayoweza kutumia kutokana na Mrisho Ngassa kwa sasa kumpora namba striker wa Yanga Mliberia Pa Sherman ambaye ameendelea kusugua benchi katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion umeandika Lionel Messi niliupania mwaka 2015. Messi amekiri kuwa mwaka uliopita ni baada ya kutokuwa kwenye kiwango kizuri kwa miaka 2. Star wa Barcelona Lionel Messi amefunguka kuwa alijipanga kufanya kweli mwaka huu yeye pamoja na timu yake kwa ujumla.